Hello dears, karibuni Aisha's Kitchen. Leo tunapika maini malaini lakini pia matamu sana ya kulia wali. Maini yana namna nyingi ya kupika, lakini unaweza ukapika kuendana na kitu ambacho unahitaji kula nayo. Na kama ni mara yako kwanza kufika kwenye ukurasa huyu, karibu sana na tafadhali usikose kusubscribe. Na hapa nina maini na maini yangu ni gramu 900. Nitaanza kwa kuyabandua hiyo ngozi ya juu. Kama hupendi, si lazima sana kwa ambao hawapendi, lakini kama unapenda ni unafanya tu kama vile unamenya hiyo ngozi ya juu. Na kama utaona kuna ugumu, unaweza ukaomba buchani wakakusaidia. Nitayakatakata na kuyasafisha vizuri, then nitaanza kupika. Hapa nimeweka mafuta kwenye pan na nitafuatisha kuweka vitunguu. Vitunguu na vyenyewe nitavikaangiza kwa dakika 2 mpaka vitakapoanza kulainika. Na vitunguu vyangu vikishalainika, nitaweka kitunguu saumu na nitaendelea kukaangiza vizuri mpaka kitunguu saumu kitakapoanza kutoa manukato. Hakikisha kitunguu saumu chako hakiungui, maana kikiungua kitakupa ladha na harufu ya tofauti kwenye mboga yako. Then nitaweka maini yangu ambayo nimeyasafisha vizuri na kuyakata. Na yenyewe nitaendelea kuyakaangiza vizuri mpaka yatakapoanza kubadilika rangi. Na maini yangu yakishabadilika rangi, hapa nitaanza kwa kuweka viungo. Viungo nimeweka curry powder, nimeweka garam masala, binzari ya manjano pamoja na giligilani ya unga au coriander powder. Nimeweka na kidonge cha soup, nimetumia beef cube. Unaweza ukatumia chochote, hata chicken cube pia si mbaya. Na nitaendelea kukaangiza viungo vyangu kuhakikisha na vyenyewe vimeenea sehemu zote, lakini pia vimeiva vizuri. Na viungo vyote nilivyovitumia, nimetumia kijiko kidogo cha chai, kasoro binzari ya manjano nimetumia nusu kijiko. Na mpaka hapa maini yetu yamepata rangi nzuri, yanafanana vizuri, na hatutaweka maji kabisa, hivyo tutayafunika na yatajitoa maji, na hayo maji ndio yatasaidia maini yetu kuiva. Na baada ya hapo nitaweka nyanya ambazo nimezisaga kwenye blender, unaweza ukagrate, na yenyewe pia ni sawa. Na nitaweka tomato paste. Tomato paste nimetumia kipakti kimoja cha gramu 50. Tomato paste inasaidia kuipa rangi nzuri mboga yetu na kuifanya kuwa nzito. Nimeweka pia na chumvi na nitaendelea kuchanganya vizuri na kuiacha tomato yetu iweze kuiva. Hakikisha tomato yako umeipika vizuri mpaka imeiva. Nitafunika kwa dakika 5 na baada ya dakika 5 tutafunua na mboga yetu itakuwa iko tayari. Lakini hapa ukipenda unaweza ukaongeza mboga mboga yoyote, kama ni carrot, kama ni hoho, kama ni bamia, vyovyote vile utakavyotaka kulingana na kitu ambacho unahitaji kula nayo. Na asante kwa kuangalia mwanzo mpaka mwisho, natumai utapenda na kujaribu. Na kama ni mara yako ya kwanza kufika kwenye ukurasa huyu, karibu sana, lakini pia usikose kusubscribe na kubonyeza alama kengele itakayopita mbele ya neno subscribe ili usipitwe kabisa na video zangu kila nikiposti. Na kama ni mwanafamilia wa Aisha's Kitchen, unajua nakupenda sana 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 sana. Maini yetu ya leo tumeyakula na wali na cabbage, na hii cabbage ukitaka kuona inavyopikwa iko kwenye video shorts zangu, utapitia utaangalia. Na leo nimeamua kuwaonjea. Bye bye.